Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amesema tayari wamiliki wa mabasi na watu wengine wanaotumiwa kuhujumu miundombinu ya reli wameripoti katika kituo cha polisi Hai mkoani humo.
Mwishoni mwa juma lililopita, mkuu huyo wa wilaya alifanya ziara ya kukagua miundombinu ya reli iliyoharibiwa na kuwataka wanaodaiwa kuhusika na hujuma hiyo kuripoti katika kituo cha polisi Hai mara moja. Mwandishi wetu Dorini Mlai amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na mkuu huyo wa wilaya.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako hapo, wanashikiliwa na jeshi la polisi, na jeshi la polisi nao wanaendelea kufanya kazi yao ya mahojiano kujua ukweli wa jambo hili na kulifikisha mwisho. Kwa hiyo tayari hiyo ni hatua ya kwanza, na hatua zingine baada ya hapo, baada ya mahojiano zitafuata. Jambo kubwa, yote hayo yanafanyika kwa ajili ya kulinda miundombinu hii inayojengwa na Mheshimiwa Rais kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza na ya muhimu sana. Kukiwa na lingine zaidi ambalo tutakuwa ni kiashiria cha kuhujumu miundombinu, tutachukua hatua kali na zaidi ya kali kuliko hizo. Kwa sasa ilitosha tu kuwa na hizo hearsay kwamba ambazo sisi hatuna mashaka nazo, kwamba kuna watu ambao wanapanga vikao kwa ajili ya shughuli hiyo, na tumethibitisha kupitia kwa baadhi ya watu ambao walipewa kazi hizo ambazo nimechagua mimi kuwalindia usalama wao, sababu ni sehemu ya magenge yaliyopangwa kwa kazi hiyo. Sasa wao ndo watafika mbele ya vyombo vya dola waseme ni kweli ama si kweli, na sisi tutawaambia kwa nini hizo taarifa tumezipata na tumezipataje, na tutazilinganisha na za kwao, na hatua zingine zitafuata.
Na mtazamaji wa TBC1, basi kufuatia ripoti hiyo tuungane naye moja kwa moja mwenzetu Marin Hassan Marin katika mahojiano na kaimu mkurugenzi wa uendeshaji shirika la reli nchini TRC Focus Sahani. Kwako Marin Hassan Marin, kama unanipata vizuri.
Asante. Na tunapita moja kwa moja kutoka hapa stesheni ya reli jijini Dar es Salaam, na naungana na mmoja kati ya madhamana wa shirika la reli la taifa Bwana Focus Sahani. Zimekuwa zinaripotiwa hujuma Hai, na saa 6 zilizopita imeripotiwa katika mji wa pwani ya kaskazini mashariki ya Tanzania, Tanga. Nyinyi kama shirika la reli mnafanya nini?
Shirika la reli kwanza tunawashukuru tu mkuu wa wilaya ya Hai pamoja na Korogwe baada ya kuwa wamepata taarifa hizo, lakini
Taarifa hizo wamepata, wao wamechukua hatua. Nyinyi kama shirika la reli mnafanya nini?
Shirika la reli kupitia kikosi chetu cha polisi reli pamoja na vyombo vyetu vya usalama vya reli vinafuatilia kwa upelelezi wa karibu zaidi au watu waliohusika katika swala hilo, lakini pia kupitia shirika la reli tuna wafanyakazi ambao wanafanya patrol kila wakati kuhakikisha kwamba usalama wa njia upo, na pia tunatumia viberenge kwa ajili ya kufuatilia usalama wa njia kabla ya treni haijapita.
Fedha za serikali zilizoingia katika kufanya reli ya Tanzania iwe bora zaidi ni nyingi mno. Kuna lugha mbili, wengine wanasema kwamba bado mnafanya kazi kwa mazoea ya hapo nyuma, na iko kauli ya wanasema kwamba hamko kisasa zaidi kukabili mbinu za kisasa za uhalifu.
Kwanza kabisa sisi kama shirika la reli tunahakikisha kwamba tunashirikisha wananchi kwa maeneo mbalimbali ambako reli inapita. Tunashirikiana pia na MRPC kupitia kikosi chetu cha reli, MRPC wa mikoa yote ambapo reli inapita. Lakini pia tunatumia usafiri wa troli kuhakikisha kwamba tunakagua njia. Hii yote ni katika kuimarisha usafiri wa reli, lakini pia na wale wafanyakazi wetu walioko njiani kuhakikisha kwamba njia inapitika, na ndio maana ndio wenyewe wale waliobaini vitendo hivyo viovu na sisi tukaviripoti katika vyombo vyetu vya juu vya serikali.
Ramani kubwa kabisa inakuja Tanzania ya reli ya kasi SGR. Mna murikaji picture kubwa ya kujiongeza katika usalama kwa sasa?
Katika usafiri wa reli kwa SGR, shirika la reli kupitia wataalamu wake linatengeneza miundombinu ambayo itahakikisha usalama wa hali ya juu, na ndio maana hata reli hii ya umeme itakuwa fenced na kutakuwa na vifaa vya kudetect kama kuna tatizo katika njia kabla treni hiyo ya umeme haijapita.
Hii imekuwa Ni hakikisho la kiusalama kwa reli ya Tanzania. Mimi ni Marina Hassan Marin na hapa ni Dar es Salaam.
Shukran Marini Hassan Marini. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa nyingine ambapo Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa wenyeviti wa bodi wanne, katibu mtendaji wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC na mkuu wa chuo cha maji. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 20 mwezi huu mwaka 2020. Walioteuliwa ni Profesa Maurice Mbago kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Profesa Mbago anashika wadhifa huo kwa kipindi cha pili. Dr. Masatu Chiguna ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Dr. Chiguna anachukua nafasi ya Profesa Ninatu Lema ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na bodi kuvunjwa.
Halikadhalika, Rais Dr. Magufuli amemteua Profesa Zakaria Mganilwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma ya meli. Profesa Mganilwa ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Aidha, Marian Mkumbi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya Mkonge Tanzania. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Dr. Godwill Wanga kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Biashara la Taifa. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Wanga alikuwa mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Aidha, Rais Magufuli amemteua Dr. Adam Karia kuwa mkuu wa Chuo cha Maji. Na mtazamaji, na ripoti hiyo inatupa wakati wa kuweza kuangazia jumbe zako ambazo umeweza kutuma katika kurasa zetu za Facebook, nasi tunasoma kama ifuatavyo. Bakari, unaanza na nani?
Mimi naanza na Bernard Mzumbwe wa Mbalizi kule Mbeya. Yeye anasema ni jambo zuri sana Rais Dr. John Magufuli kuzungumzia habari ya uchaguzi na kualika wasimamizi kutoka nje, maana ni jambo la heri kwa taifa letu lenye amani na utulivu.
Nikamate maoni yako wewe Arod Kitwege wa Shinyanga, unasema hongera Mbwana Samatta kwa kuitangaza vyema lugha yetu adhimu ya Kiswahili huko ughaibuni. Hakika wewe ni mzalendo wa kweli.
Hamza Suleimani Mfaume wa Bagamoyo Pwani asema ni kweli kuna haja kuwatahadharisha wananchi kutokujenga katika njia ama vyanzo vya maji na kuimarisha miundombinu yetu ili mvua zikinyesha kusiwe na madhara au uharibifu wowote. Lulu ya Kiswahili imeendelea kung'ara katika pande mbalimbali za dunia na mara hii ikiwa ni katika jukwaa kubwa la michezo nchini Uingereza.
Hili limedhihirika baada ya klabu ya Aston Villa ambayo imemsajili Mtanzania Mbwana Samatta kutumia lugha ya Kiswahili katika ukurasa wake wa Twitter kumkaribisha katika klabu hiyo mchezaji huyo machachari. Kujua undani wa haya tuungane naye mwandishi wetu Anwari Mkama.
Ukurasa wa Twitter wa klabu ya Aston Villa ya England ukiwa umepambwa na picha mchezaji mpya wa klabu hiyo Mbwana Samatta, chini yake kukiwa na maneno ya karibu Samatta. Ni aghalabu kuona usajili wa mchezaji wa kigeni ukichagizwa na lugha yake mama. Je, hii ina tafsiri gani?
Lugha ndiye mtu mwenyewe, na lugha ya watu wakifanya mambo makubwa na lugha yao huwa kubwa, kwa sababu wale waliomkaribisha ile klabu inajua kabisa kwamba anatoka Tanzania.
Daktari, kuna mataifa mengi hivi sasa yanazungumza lugha ya Kiswahili. Nyinyi kama BAKITA mnachangamkia vipi fursa isije ikatekwa na mataifa mengine?
Sisi hatuogopi. Unajua lugha haina mwenyewe, kwa sababu ni chombo cha mawasiliano. Tuseme kabisa kwamba Kiswahili ni cha Watanzania, lakini pia tusikatae kwamba sasa hivi Kiswahili tunasema ni cha Afrika Mashariki.
Licha ya lugha ya Kiswahili, Mbwana Samatta pia anaweza kuwa fursa kubwa katika sekta ya utalii.
Kipewa balozi wa heshima wa lugha ya Kiswahili, popote atakapokuwa anatangaza nchi ya Tanzania, lakini pia anatangaza lugha ya Kiswahili.
Sisi tumejipanga kuendelea kuona kwamba tunampa material zaidi ya kuweza kuitangaza nchi yetu katika lile soko la Uingereza.
Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ilipitisha rasmi lugha ya Kiswahili kuwa ni miongoni mwa lugha rasmi nne. Ni namna gani wasemaji wa Kiswahili wamenufaika na fursa hii?
Kutambua nguvu yetu ya kiutaalamu ikoje, upande wa ukalimani, upande wa tafsiri ukoje, lugha zenyewe zile za SADC ambazo ziko Kiingereza, Kifaransa, Kireno na sasa Kiswahili, tuna uwezo gani kuhusu hizo?
Lugha ya Kiswahili hivi sasa inatajwa kuwa bidhaa kubwa, wazungumzaji zaidi ya milioni 200 duniani kote, na wanazidi kuongezeka kila kukicha. Wachambuzi wa masuala ya lugha wanaweka bayana kwamba itazidi kukua endapo wenye lugha wenyewe wakizidi kuipa kipaumbele.
Anwar Mkama, Dar es Salaam.
Florence, unajua gwiji wa lugha ya Kiswahili marehemu Shaaban Robert alikuandika kwamba Kiswahili ni lugha tamu kama titi la mama, na hakika kwa namna hii kitazidi kupasua anga.
Lazima Kiswahili kinazidi kukua zaidi duniani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.